Naimba tabasamu. Yeah. Eh, bwana Steve RNB in the house.
Hivi ndio ile tabasamu.
Yeah.
Eh?
Nipate furaha, sio na nuna baby. Usiwe unauchuna wewe. Yeah.
Eh, bana mwanangu.
Yeah.
Long time kimya sana na nini na yeah, mara mwisho nadhani tulizungumza ulikuwa na EP.
Yeah. Yeah, ni kweli yeah. Yeah, nilikuwa na EP. Nadhani huu ni mwaka ambao Steve RNB ametoa ngoma nyingi kushinda mwaka wote ule nadhani.
No.
So far tuko katikati ya hatujakimbia sana, lakini so far nadhani huu ni mwaka ambao Steve RNB ameachia ngoma nyingi kwa sababu tulikuwa tuna EP kama mbili ambazo tumeachia, pia back to back ambazo zimetoka hapa kati na nini, na so far pia tumekuja na jambo lingine.
Yep.
Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo mashabiki wanahitaji kujua ndani ya mwaka huu, mengi sana, wakae tayari yeah.
Yep. Em niambie kitu kimoja.
Yeah.
Kwa nini mwaka huu imekuwa back to back zimefuatana sana?
Unajua ni kwa sababu Steve RNB alikuwa yuko busy na tour na nini na vitu kama hivyo. Nilikuwa niko na nilikuwa nimejikita sana na band au vipi? Kwa hiyo tulikuwa tuna tour za hapa na pale, na miaka kama ya nyuma, miaka kama iliyopita nilikuwa mara nyingi sipo sana Bongo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinashindikana unajua wakati mwingine unatakiwa utoe ngoma na kulingana na mazingira na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yalikuwa kwa upande wangu yalikuwa ni magumu kwa kiasi chake. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kutoa zile back to back kama hivi, ngoma za kumwaga hivi. So hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinani challenge sana.
Ulichukuliwa kwenda kuziba nafasi ya Bob Rudala ama no, mimi nakosea kusema hivyo?
Hapana, Bob Rudala alikuwa ni member wa band ya In Africa, but mimi nilikuwa kama Steve RNB as a solo. So kutokana na show yenyewe ilivyo, mimi nilikuwa ni sehemu ya show. Unajua tunavyo, yani ni kitu ambacho cha tofauti kidogo. In Africa kama In Africa ni band ya kongwe, umeelewa eh? Mimi sijaenda pale kuziba pengo la mtu. Mi pale nilienda kwa sababu ya tulikuwa tuna show ambayo inafanyika Ulaya na ilikuwa inahitaji mwimbaji, a singer. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nimechukua hiyo nafasi ya kuweza kufanya hiyo show. Yeah.
Niambie.
Yeah.
Jambo ambalo umelileta sasa hivi lipo katika sura gani? Ni linafuatana na EP ama nini?
R&B as R&B hii ni ngoma ambayo inapatikana kwenye album ambayo inakuja inaitwa Rhythm and Business.
Yeah.
Ni ngoma ya kwanza kabisa inaitwa Moment. Ni nyimbo ambayo ya mapenzi, but tuliwaahidi mashabiki kwamba sasa hivi tutakuja na R&B album ambayo iko tight. As you know, R&B ni mziki ambao kwa muda fulani hivi watu kama walikuwa wameuchunia hivi. Lakini mimi kama Steve nimeona kwamba ni kitu ambacho kinahitajika kufanyika kwa tuseme kwa msisitizo zaidi, maana naona kama vile watu wanajaribu kutwist twist, kukimbia kimbia muziki, yani wana utwist kidogo, wanajaribu kutafuta milindimo mingine. So yeah, hiyo ndo maana kabisa ya kuirudisha Moment.
Unahisi ni kwa nini hawa watu wanaokimbia mziki kidogo R&B
Mimi nadhani labda trending music na vitu kama hivyo. Unajua wakati kuna muda fulani hapa kati kuna muziki ilikuwa yani kuna watu walikuwa wanacheza sana na trending music.
ama piano? Yes.
Kwa hiyo as you know, R&B ni mziki ambao wakati mwingine ni mziki wa kubembeleza, mziki wa kuongea, kuzungumza mapenzi na vitu kama hivyo. Sasa msanii akikutana na trending music, mziki ambao una trend, umeona, anakuwa anapata challenge hiyo kwamba akiona kwamba da, mimi nita drop goma langu hapa la kubembeleza na nini na nini, afu watu wame drop mangoma ya kukimbia. Kwa hiyo anahisi kama vile labda yeye hatosikilizwa, pengine labda hatopata nafasi ya kuweza kunani, lakini si kweli, kwa sababu tumeona kuna ngoma, kuna dogo alikuja juzi kati katoa ngoma ya slow na imehit.
Haujawahi? Okay.
So tunaweza tukasema kwamba wakati mwingine inakuwa tu ni uoga wa kufanya kazi. Mimi nimekuwa nafanya R&B na miaka yote nimekuwa nafanya R&B, nadhani huu ni muda mzuri wa kuisimamisha R&B pale kati.
Hauwezi kubadilika kidogo ukaimba kutokana na soko linavyohitaji?
Soko kama soko linavyohitaji, tunafanya, lakini msanii kama msanii unatakiwa ustick kwenye kitu ambacho kimefanya. Mimi watu wamenitambua kwa sababu ya R&B music. Kwa hiyo sidhani kwamba hiyo ni shida, nadhani tu nahitaji tu kuboresha mziki wangu. Na kwenye R&B pia kuna nyimbo za fast pia ambazo zinachezeka, so kwa nini usifanye kitu kama hicho? Zipo na zinawezekana, na kwenye album tumeshaziweka, so nadhani mashabiki wakae tayari kama wanataka kudance, kama wanataka kufurahi, wanataka kutulia, yani utapata radha zote. Yeah.
Nimesikia hapo umeimba kionjo kidogo cha Tabasamu, uliimba na Mr. Blue, eh? Ni moment gani ambayo unaikumbuka kipindi kile? Maana hata mziki kidogo ulikuwa bado hauna ule ufamous kama wa sasa hivi.
Yeah, of course mambo ni mengi. Jambo ambalo naweza nikalikumbuka ni kwamba kwanza nilikuwa katika situation fulani ambayo mimi nilikuwa nafanya music kwa mapenzi, sio? Ni kitu ambacho nilikuwa nimebarikiwa, nilikuwa sijawa focused at that time kusema kwamba okay, now niangalie pesa na nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
So nilikuwa katika kipindi ambacho naupenda mziki kama ulivyo. Sijajua kwamba utanipeleka sehemu gani, utanikutanisha na nani, au nitakutana na nani, au nitafanya vitu gani. So that moment ilikuwa ni kipindi kigumu kwa sababu kama unakuwa unafahamika alafu hauna hela nini, unaona maisha yanakuwa si yale ambayo una nini, kwamba unakutana challenges nyingi sana, especially kwenye swala la maisha, kuishi na watu, umeona watu wanavyokuchukulia, umeona mtu mwingine anakuchukulia wewe una hela sana, lakini ndo kwanza ulikuwa mtu ndo unaanza nini nini, umeona sometimes unajaribu kujiweka vile ambavyo wewe unahitaji uwe.
Yeah.
Yani struggles zilikuwa nyingi of course. Yeah.
Time hii hapa basi tuisikilize hii moment. Kwa nini inaitwa moment hii?
Moment ni ngoma ambayo namwambia mtoto mzuri nahitaji time na yeye ya kutulia naye, tupange 1 2 3 tujue tunaishia wapi.
Hizi ngoma zimekusaidia sana lakini inaonekana, eh?
Huyo ndo Steve R&B.
Zinawasaidia watu wengi.
Yaani wewe binafsi.
Ukimpa mtoto ngoma kama hiyo akisikiliza.
Sio mimi tu. Yani nimekutana na watu naweza nikasema kama 10,000 hivi, kila mtu ananiambia mwanangu, mimi nyimbo yako nilikuwa natongozea, nimepata mke.
Oh.
Mwingine, oh, mimi mke wangu nilimpata kwa sababu ya nyimbo yako. So hicho ni kitu ambacho ni cha tofauti na hamna mtu mwingine ambaye anaweza akakifanya. So
Lakini na wewe zimekusaidia kupata.
siwezi kusema kwamba zimenisaidia. Mimi nadhani yani nimezaliwa hivyo tu. Yani ni kwamba mtu akipita kwenye 18 na
Mzee wa Mikito Nunu